Like every time tukiwa kwa bed hakuna kitu ina happen, kazi yako tu ni kunyonga. Like hadi tukimaliza tu hivi anaenda kwa choo kwa bafu kujimalizia.
Mm.
Mimi hata nashangaa huyu ni Mluya wa wapi? Nasikianga tu sifa za Waluya huku nje, but he, huyu wangu, hey, wacha tu anaangusha Waluya.
Eh, anawaangusha. Wow. Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer, Collins. Now, guys, I have decided to follow up on another story ya Watosia and Karo, if you can remember. The 20-year-old girl mwenye Watosia hapa alisema ati ni mdogo sana. Sasa uko aje?
Poa poa. Niko fiti.
He, ako wapi Karo?
Hey. Hey, Karo tangu hiyo siku vile tulitoka hapa show, tukaenda na yeye ndio tulifika kwa nyumba, alisanya vya kwake by the way.
Mhm.
Si alisema ati ataniacha, anataka mtu anamsatisfy kwa sex.
Aha.
So mimi nikampea chance nikamwambia yenyewe utaenda ni sawa, lakini kwangu mimi sikufeel poa kuenda kwake.
Eh. Wow. So alienda tu venye yani mlitoka hapa hamkwenda kudiscuss tena?
No, alinikataa kabisa, aliniambia hawezi sikiza story zangu juu mimi mtu wa kunyonga kwa choo. Sasa yeye anataka mtu at least anamalizia kwake. So mi tulifika kwa hao, kamwambia ni sawa tu, hata kama umedecide kuenda mimi sitakukatalia.
Mm. Eh. Lakini sasa nikuulize Watosia, unajua mkiwa hapa ulimpromise ukasema nitajaribu.
Nitajaribu vile naweza.
Ehe.
Yeah. Okay, nilijaribu kumuongelesha kwa njia, but alikuwa amejam zaidi.
Mhm.
So ikabidi nimempea chance.
Mm.
Unajua ni vizuri pia sometimes mtu kama mambo imekuwa ngumu, usiwe tu unafinyilia unataka abaki. Unajua akipakia pia itakuleta tena effect ingine.
Mm.
Ni heri umpe chance uone nini what next anataka kufanya.
Mm.
So mimi nilimpea chance akaenda, but kuna vitu aliacha.
Ati kuna vitu aliacha.
Sidhani kama ameenda kabisa, sababu aliniachia vitu zenye zingine, ai, niachia bra, parts zake zenye alikuwa ametumia hiyo mwezi na pia panty.
Eh. Aha. Aha.
Na hizo unajua hizo vitu kaa hizo ni kama security kwa nyumba.
Ati hizo ni kama security.
Ila ataka maybe akirudi atakuja kuangalia venye zilikuwa hapo zilitoka ama bado ziko pale. Juu sababu nikileta mtu mwingine saa hizi nafaa nikilini nyumba.
Aha. Ni ukweli.
So nikitoa sitaleta nuksi, ni ile tu mi na yeye nimechikiputiza mamuti at least nione venye kutaenda.
Aha. Eh. Eh.
It's now one week. Unajua ni one week ya venye alienda, simu and text, anipigie simu.
Mm.
But niko tu.
Wow. Sasa wewe una feel vibaya by the way juu uko peke yako saa hizi?
Hey, in another other way at least nimepumua juu mimi sikuwa napenda sex sana, but upande mwingine tena nanung'unika kwa moyo sababu nilikuwa nimemzoea by the way, hata kama ni mdogo nilikuwa nimemzoea.
Mm. Ati hata kama ni mdogo bado unarudia tu.
Si ni ile ukweli lazima isemwe, siwezi sema ati oh, siwezi ficha chochote.
Mm.
Mimi ni upenda kusema ukweli by the way.
Mm.
Yeah.
Sijui kama uliona hiyo episode, watu kwa pale walikuingililia wakasema sasa huyu kijana huyu ni Mluya fake.
Hata aliniambia nimeangusha ka nini culture yetu.
Eh. Eh.
Enyewe Waluhya tunapenda sex but si wote.
Mm.
Hadi hata kwa boma ukizaa watoto, kuna yule anakuanga mtoto creative, kuna yule ako dull, so inategemea ni mkono gani mzazi alitumia kulalia.
Mm. Sasa wewe alitumia mkono gani?
Siwezi tambua sababu mtu mwerevu na mjinga hawajulikani ni mikono gani ilikuwa inatumika, but mi naelewa mzazi alienda mikono zote pot, ndio maanake alinibalance nikapoteza njia zote.
Mm. Na sasa okay, so kuna watu wengine pia walisema ati wewe uko na shida ya masturbation, uko addicted. Wewe unaona kama hiyo ni ukweli?
Kwangu unajua masturbation inakuanga ni ugonjwa.
Mm. Mm.
But according to me I don't think it is if it is a disease to me.
Mhm.
Sababu mimi kunyonga kwangu ilikuwa hivi.
Mm.
As in huyu msichana nikifika kiwango, najua ukifika ile situation ya kwenda kunini kumalizia, wangu unakuanga uko hard sana.
Mm. Aha.
So inabidi nikate, sitaki kumuumiza, nakata naenda namalizia nje.
Mhm.
That's why. Lakini si ati nilikuwa na masturbate directly hata kama sina mtu.
Eh.
No.
Eh.
Ilikuanga wakati tuko sex, ikifika hiyo time nakata.
Aha. Mm. Na sasa hiyo time ndo yeye alikuwa anataka uendelee.
Sasa ndio hiyo, na mimi nikipita hapo nitaweka nguvu zote, na mimi sitaki kuweka nguvu zote. Sasa unaona hapo ndio ilikuwa na differ sasa, different ilikuwa inakuja pale.
Eh.
Juu nikiweka nguvu zote nitamfinyia pale chini, nitamuumiza hata nikienda style gani nitaanza na mimi sikutaka nifike pale.
Mm.
So nilikuwa na limit.
Mm.
Ilikuwa in sense. Unajua watu wengi mara mingi mtu ukiwa in sex huwa unapoteza focus. As in umeweka mind outside na saa ile uko sex, so unajikuta tu umemaliza.
Mhm.
But mi kwa punctual.
Mm.
So nilikuwa naenda follow up on step by step. Once na feel nimeanza, nitampea kidogo, Alafu ingine nimalizie pengine.
Hey, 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 wa sasa juu umesema haja kuongelesha one week now. Where do you feel like maybe yeye amepata mtu mwingine?
Ah, kwangu kabisa nikiangalia zaidi kabisa haizi pata mtu mwingine. Jasho mi hunuka, lazima tu bado atainuzia na arudi.
Ati hata atainusia na arudi.
Yeah, ataifeel tu because ujue kuna kitu kama umezoea kwa maisha yako. Ukikosa hata siku moja unaweza kuwa mgonjwa. Ni kama yule mtu wa hallucination. Akikosa hiyo inhaler, hawezi breathe. So naelewa hata kama atapata mtu mwingine, but still bado atakuwa tu ananifeel. Yeah, kuna ile passion, kuna ile feeling ako nazo tu atakuwa ananifeel.
Na sasa wewe ukipata mtu mwingine saizi utamsahau?
Itategemea pia huyo akinitreat venye mi nataka saizi, at least nitajaribu kumtoa kwa akili but si sana.
Eh.
Yeah.
Sasa saizi ukitaka una consider kutafuta mtu mkubwa ama wewe unapenda kama yeye Caro?
For now, juu nilikuja nikarealize where my mistake is. Huyo alikuwa mdogo na nilikuwa mara mingi ni kama namuumiza. So for now I think nitatafuta mtu my quality, my level, so that nikuwe naenda mwisho nisiwe naumiza mtu.
Ati unaenda mwisho.
Yeah, kama Mluya mwenyewe sasa.
Eh.
Nataka kuprove as in. Sasa nikipata mwingine ila at least body yake iko sawa na mimi. Sasa nataka kuprove uluya wangu.
Sasa ukipata mwingine utamleta hapa kwa show yetu.
Yeah, nitamleta, siwezi kosa kuleta, kwani mbona nifiche? Si already huyu alikuja akanidisplay kwa show, kwa ground, na saa kuonyesha ya kwamba niko na move on well, watu warudishe hiyo mind, wasikuwa wananilaumu kila mara mimi niwaangusha Waluya.
Eh. Eh. Eh.
Supposed to bring her here.
Akuje atupatie sifa zako sasa.
Bas, sasa yule atakuja atawapea CV.
Eh.
Ndio saa mwingine mwenye tabia kama za Caro learn from mistake.
Ati mwingine mwenye tabia kama za Caro. Ai. We.
Asiwe analeta kwa public.
Eh.
Ikuwe tu ni siri ya nyumba. Chumi sasa hapo nikiamua, hey, siwezi tambua saizi, wacha mwenyewe atakuja aseme.
Eh. Wa. Hiyo ni poa sana. So wewe ulisoma hizo comments zenye watu walikuwa wana share hapo kwa hiyo post yenyu?
Yeah, nilienda nilikuwa through kila siku na follow up, nataka nijue watu wanasema nini. Najua ni vizuri once you air out your issues, watu wanakuja wana correct.
Yeah.
Nilisoma comment mingi, watu wengi walikuja wanalalamika, kila mtu anasema, oh, huyo Watosia anatuangusha, oh, Watosia si mwanaume, oh, Watosia, oh, Caro nataka mwanaume.
Ehe.
As in, nikafika mahali nikasema hapana. Ni sawa, all comments are right. But inategemea ni nani anaongea, sababu hata pia na wewe uko na issues zako, uko na illness zako kwa nyumba na ni hilo uwezi bibi yako hajaitoa sikakuja nje ama mwenyewe hujaitoa. So watu pia nao come up waletange suggestion zao kwa nini kwa ground so that tujue vile tutawasaidia. Kama mimi saizi nimesha realize wapi huwa nakosea na nitakuja kurekebisha kulingana na comments za watu.
Yeah.
Sitaki kuangusha zaidi.
Okay. Eh.
Yeah.
Na sasa nikuulize, because some people came out walikuwa wanataka, by the way, kuna watu walini DM pale wanataka namba ya Caro, wanataka ni wa link up na Caro. Wewe una feel aje nikikwambia kitu kama hiyo, like wanataka Caro wako?
Hey, unajua hiyo ni hard way, but itabidi nielewe, unajua, but mara mingi mi huelewa social media, watu ni ile tu mdomo tu shish.
Eh.
Juu ameona venye nimetoa issues zangu zimetoka hivyo, but inategemea pia, sio tabia yangu peke yake ndio amevumilia na sio tabia yake pia mimi yenye nimevumilia. Kuna more vitu mingi different apart from that one. So mtu anasema tu ni rahisi sababu anajua ni sex ndio ilikuwa maybe main issue pale. Mbona haja complain vitu zingine? So kuna zile tabia zenye ziko fiche hadi nikikupea huyo Caro huwezi muelewa na huwezi mpata, utamfukuza na siku moja.
Eh. Yeah.
Na kuna zile tabia pia zitakupendeza. So inategemea huyo mwenye anasema anamtaka apewanwe namba, si mbaya.
Eh.
Usione ukienda kwa wenyewe unapata mtu anakula mboka ingine. Tuseme for example wewe ni mgeni umefika, unapewa nyama, unasema unaona mwenye nyumba anakula ile mboka ya kikwetu tunaitanga mrenda. Wewe unasikia akiwa ah, hii mboka ni tamu. Usifeel ati ni tamu, ile nini makadi imewekwa pale ndani tunaitanga msheleha. Ni kali. As in huyu mzee anavumilia na wewe umepewa mboga mzuri. So pia nao naanza kuitisha, si unisaidie mboga kama zenye huyu anakula, mimi sikulangi nyama. So wakati atakupea utanawa mikono uiache. So inafaa kudeal, unafikiria mara mbili, think twice before.
Eh. Okay.
Sisema ati juu ameanza kunikataa mimi ufeel ati like Ako cheap hivyo. Pia naye ni expensive. Hata kama ni small, but kuna mahitaji ingine, my friend, hawatafikia.
Hamtafikia. So that only means mwachane na Karo, atarudi kwa Watosia because umeniambia uko na mahopes.
Niko na hopes vitu aliacha kwa nyumba hiyo ni full security.
Eh. So hapo kwa hiyo nyumba hauleti mtu mwingine anytime soon.
Nimejipatia break ya 3 months, not 3 months, 3 weeks. Kama hatarudi nitakuja ku clean up hizo ma security. Ndio at least nijaribu kutafuta mtu mwingine. Unajua sasa hizi nikileta mtu itanibidi nitoe hizo security, na nikitoa mwenyewe anajua venye alikuwa anaziweka in hiyo position alikuwa anawekea. So unajua unaweza toa ilete effect tena, arudi alafu alalamike tena, alete tena kwa public atuone niliacha vitu zangu akakuja akatoa. So nimempea kwanza 3 weeks.
Eh.
So after hapo ndio nijue what next.
Okay. Na wewe saizi, like because alikuacha tu hivyo, una feel heartbroken ama uko sawa?
Kwangu ni heartbroken kidogo 1%, but 99 point acha niseme 99% at least niko sawa, siko mbaya sana.
Eh. Okay. Wow. Well guys, mniambie what you feel about Watosia, story yake na Karo. Apparently hawa sasa Karo aliamua ku walk out on the relationship and I wish angekuwa hapa tuongee na yeye atuambie how life is treating her penye yako saizi, but tell me what you feel about whatever Watosia amesema hapa. That's been it for me, and as always, giving up shall never be an option. Bye.